E bwana, kuna taarifa nimeipata kupitia mitandao ya kijamii ya kwamba Alikiba ameshtakiwa ama ameburuzwa mahakamani. So story kamili ni hivi kwamba Bi Hadija ambaye ni mfanyabiashara wa mitumba amesema amefungua kesi ya madai ya matunzo katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo amesema anamdai Alikiba kiasi cha shilingi 1,400,000 kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Akifafanua gharama hizo, Hadija amesema kuwa anamdai Alikiba shilingi 950,000 za ada na kiasi cha shilingi 460,000 kwa ajili ya matumizi ya mtoto huyo wa kike ambaye ana umri wa miaka 5. Kwa mujibu wa hati ya madai iliyowasilishwa mahakamani hapo, mlalamikaji Bi Hadija anadai kuwa Januari 2013 katika hospitali ya Mikocheni jijini Dar es Salaam alizaa mtoto wa kike, jina lake limehifadhiwa na baba yake ni mlalamikiwa ambaye ni Alikiba. Kupitia hati hiyo mlalamikaji anadai kuwa Alikiba anapaswa kulipa gharama zote za mahitaji muhimu kwa mtoto huyo ikiwemo chakula, nguo, elimu na matibabu. Namnukuu, kutokana na sheria ya watoto ya mwaka 2009, mdaiwa anatakiwa kutoa huduma kila mwezi: chakula 150,000, matunda 50,000, chakula cha ziada 50,000, michezo na burudani kwa mtoto ama watoto ni 100,000, nguo shilingi 60,000 na matibabu shilingi 50,000, ambapo jumla ni shilingi 460,000, ameeleza Bi Hadija. Bi Hadija pia ameiomba mahakama kuwa mlalamikiwa alipe kiasi cha shilingi 460,000 kila mwezi tangu alipoacha kutoa huduma mwezi Februari 2017 na kiasi cha shilingi 950,000 kwa ajili ya ada ya mtoto kwa muhula mmoja. Mbali na maombi hayo, Bi Hadija anaiomba mahakama itoe amri nyingine yoyote ile itakayoona inafaa kwa manufaa yake. Kesi hiyo imefunguliwa kwa msaada kituo cha wanawake cha msaada wa kisheria, yani WLAC. Wiki mbili zilizopita Alikiba alifunga ndoa na mchumba wake Amina kutoka Mombasa nchini Kenya, ambapo sherehe za pili za harusi hiyo zilikuja kufanyika jijini Dar es Salaam Aprili 29, 2018 katika hoteli ya Serena. So hiyo ndio story ambayo nimeipata masaa mawili yaliyopita kuhusiana na aliyezaa na Alikiba kumshtaki. By the way, niliona pia baadhi ya wasichana ambao ama wanawake ambao wamezaa nao Alikiba walimpongeza kipindi kile ambacho Alikiba anafunga ndoa. So hili ni jipya, tutaendelea kufuatilia pande zote mbili tujue ukweli umekaaje na vitu kama hizo, ama ni aje.